Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch. Tanasha kiukweli na yeye kwa upande wake ana upiga mwingi. Tanasha kiukweli kwa upande wake pia ana upiga mwingi sana katika swala zima la kujistiri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na niwaambie tu kwamba tayari Tanasha amesharudi Kenya kwa sababu nilikusogezea taarifa kwamba bwana Tanasha yuko zake Nigeria, so amekaa kule, Ramadhani imemkutia kule, mfungo wa Ramadhani umemkutia kule, na kila siku nikawa nawapa pia update mbalimbali za Tanasha huko Nigeria anaendelea vipi, video ambazo anatupostia na vitu kama hivyo, au sio? Kwa hiyo amerudi Kenya, amerudi nyumbani kwao Kenya, nyumbani kwake Kenya kwao pia. Na mara nyingi amekuwa akimposti mtoto wake kamisi na nini, kwa nadhani ni furaha sana kwake pia kumuona mtoto wake. Lakini pia kule Nigeria alikuwa ameenda kwa sababu ya kukamilisha albamu yake, so nadhani tayari kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vijakamilika, nadhani ameshakamilisha. Sasa ni wakati wa Tanasha Donna Oketch bwana kuweza kuwapatia mashabiki zake kile kitu ambacho amekisubiria kwa muda mrefu, kwa sababu mwenyewe pia anasema yuko excited sana kuachia hiyo albamu yake muda wowote saa yote. Naona bwana, labda tu management na nini labda hawajapanga siku gani ya kuweza kuiachia, lakini ndio hivyo, ameshaikamilisha kwa upande wake na yes, naona bwana. So Tanasha mpaka kuna watu ambao sasa kutokana na ahadi zake za kila siku mpaka watu wameshambatiza na jina kuwa anaitwa ni something big is coming soon. Unaona bwana, kwa sababu wamemuita hivyo kwa sababu vitu waga anavisema something big coming soon, lakini havitokei. Kwa hiyo ndo watu wameshafanya kuwa kama jina lake. So kuna video hapa bwana ambao kaweza kuiposti Tanasha Donna Oketch katika muonekano fulani hivi mzuri mpendeza, alafu nakuja na kusema kwamba that woman, akaweka emoji ya love. Yani mwenyewe anajikubali kweli kweli, kwamba bwana akijiona tu anajiona da kweli ni chombo kweli kweli. Ndio maana hata Tessy Chocolate pia alisema mume wake wa sasa hivi kula aliko inabidi afurahi na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amepata mwanamke mzuri kweli kweli. Yani Tessy Chocolate tu mwenyewe akijiangalia kwenye kamera, akijiangalia kwenye picha, kwenye kioo, basi anajiona kwamba da mimi kweli ni chuma, ni mrembo kweli kweli. So Tanasha pia anajikubali kweli kweli. Mange Kimambi anakuambia ndo mrembo mzuri kuliko wanawake wote ambao wameshapita mikononi mwa Diamond Platnumz. Noma kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba the most beautiful of all time Mama NJ. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ Donna, you look so beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba at least drop a song soon baby, we miss you so much. Yakaja akasema hii ndo pisi inayojielewa. Yakaja akasema face done. Akasema kwamba honey you look so fire. Yakaja akasema Donna pisi inayojielewa. Akasema kwamba umependeza sana Tanasha. Yakaja akasema kwamba our Kenyan queen. Akasema kwamba still the most beautiful. Huyu akaja akasemaje huyo? Yakaja akasema so cute Tanasha. Yakaja akasema kwamba lipstick pana, mdomo umegusa pua. Yakaja akasema our gorgeous queen. Kwa sababu kwamba our stunning beautiful queen. Yakaja akasema pia kwamba Mama NJ, our Kenyan butter, pure bliss. Yakaja akasema kwamba Mama NJ looking so hot. Yakaja akasema so beautiful kwa sababu kwamba Kenyan queen. Yakaja akasema pia kwamba you are so gorgeous. Yakaja akasema kwamba uliwacha kuimba Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba love is beauty. Huyu akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba kwa nini kila siku mimi nashangaa Tanasha Donna Oketch, kwa nini uko kimya sana? Tanasha kwa nini yupo kimya sana? Yakaja akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch, you are very very beautiful. Tanasha, I love you. Au yakaja akasema pia kwamba wewe ni mrembo sana. Yakaja akasema kwamba stunning beautiful queen, mashallah.
Huyu akaja anasemaje huyo? Huyu akaja akasema mari safi chitoto, mimi nampenda sana T kiukweli, kwa sababu kwamba T ni Tiffah Dangote wewe na sio Tanasha. Huyu akaja akasema our Kenyan Queen Donna. Huyu akaja akasema beautiful baby. Huyu akaja akasema mtoto wetu wa Kenya so beautiful. Akaja akasema kwamba she absolutely gorgeous, kwa sababu kwamba mama NJ looking so hot so pretty. Akaja akasema gorgeous girl, beautiful mama NJ. Akaja akasema looking good, kwa sababu kwamba I love you sweetie, lovely, so cute, beautiful. Jamani, wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Yakaja akasema Tanasha, kiukweli your hips, your thigh, anasema kwamba are just extremely beautiful, super hot and sexy. Yakaja akasema pia kwamba mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo wangu Tanasha, I love you so much. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful. Kwa nini umekaa kimya mama la mama? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch killed it. Sema kwamba she is a superstar. She is so hot, so pretty. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema so beautiful, beautiful. Akaja akasema pia kwamba jamani, Tanasha ni mrembo kuliko Zari, Zuchu, Hamisa na wengine. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema you look so cool Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mother son, our Kenyan butter, lovely, so beautiful.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.